Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu hapa kuna jumla ya viongozi wa vyama 12 na ni vyema nikatambua kwanza uwepo wao kabla sijajielekeza kwenye maudhui yetu ya leo. Mbele yenu nipo mimi naitwa Abduli Mluya, lakini yupo nitakuwa nikisema jamani, unafanya namna hii tukutambue. Ni katibu mkuu wa chama cha DP, lakini pia ni mwenyekiti wa hii forum. Na kulia kwangu yuko Mheshimiwa Almasi Kisabia. Yeye Hassan Almasi Kisabia, yeye ni katibu mkuu wa chama cha NRA, lakini pia ni katibu wa forum. Tuna Mheshimiwa Rashid Ligania Rai, yeye ni katibu mkuu wa chama cha AAFP na ni mratibu wa forum yetu. Na tuna dada yetu Biswaum, mwanamke shupavu jasiri kabisa, Saumu Rashid, yeye ni katibu mkuu wa chama cha UDP mjumbe. Tuna ndugu yetu Mheshimiwa Majaliwa Paulo Kyara, yeye ni katibu mkuu wa chama cha SAU mjumbe. Tuna ndugu yetu Mheshimiwa Richard Limo, yeye ni katibu mkuu wa chama cha TLP mjumbe. Tuna Mheshimiwa Moshi Kigundula, yeye ni mheshimiwa wa katibu mkuu wa chama cha UMD mjumbe. Mheshimiwa Ibrahim Mohamed, yeye ni katibu mkuu wa chama cha UPDP anatokea Zanzibar mjumbe. Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir, yeye ni katibu mkuu wa chama cha Demokrasia Makini mjumbe. Mheshimiwa Salehe Msumari, yeye ni katibu mkuu wa chama cha Ada Tadea mjumbe. Tuna Mheshimiwa Tozi Matwanga Mwalimu, huyu yeye ni katibu mkuu wa chama cha NLD mjumbe. Lakini pia tuna mwenyekiti mmoja kwa uspecial wake, ndugu yetu David Mwajojele mchungaji, yeye ni mwenyekiti wa chama cha CCK mjumbe. Ndugu waandishi wa habari, baada ya utambulisho huo, sasa naomba tujielekeze kwenye maudhui yetu ya leo. Kwanza ifahamike kwamba ni kawaida yetu kukutana sisi kama vyama kujadiliana pale tunapokuwa tuna masuala mbalimbali, na tunapoona inafaa huwa tunatoka hadharani na kuwa na sauti ya pamoja. Kwa hivyo tumekuwa na kikao cha siku mbili tatu ambacho kilikuwa kikijadili masuala ya namna gani vyama vyetu vitaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unapangwa kufanyika mapema mwaka huu. Kimsingi ni kwamba vyama vimejiandaa na kila chama kimetoa maelekezo kwenye ngazi zake za chini za kiutendaji tayari kwa maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa tafasiri ya haraka haraka ni kwamba sisi tutashiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa utakapokuwa umetangazwa na waziri mwenye dhamana husika. Lakini pia tumeona pia tuchukue nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo sasa limetangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 20 mwezi jana pale Kigoma. Waweze wakajiandikisha ili kupata haki yao ya kimsingi ya kupiga kura. Lakini pia wakajiandikishe katika orodha ya wapiga kura wa uchaguzi wa serikali ya mitaa, kwa sababu zote hizi ni haki za msingi za kila mwananchi na Mtanzania kwa ujumla wake. Pamoja na kuzungumza hayo, tumeletwa hapa katika muktadha wa mambo makubwa mawili matatu, basi nami nitayaangazia kwa namna yake. Ikumbuke kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tukijiandaa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu mwakani, na katika kipindi ambacho nchi inatakiwa kuwa kwenye utulivu mkubwa wa kisiasa ni miaka ambayo ya chaguzi. Kwa hivyo pale panapotokea sintofahamu ambazo tunadhani zinaweza zikaharibu uchaguzi, tunaokusudia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, sisi kama vyama ambao hatuwezi kukaa kimya, ni lazima tutatoa neno ili kuwafanya Watanzania waweze kupata ujumbe, lakini pia watambue kwamba nini tunachokieleza katika lugha ya kufundisha. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wakati huo huo ni mwaka wa maboresho ya daftari la wapiga kura ambao tayari tume ishatangaza na mchakato unaendelea. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanasiasa wenzetu na kuna watu wanaojiita wanaharakati wakifanya viashiria vinavyotufanya sisi tuingie hofu ya kuhatarisha kupata haki yetu ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa kama ambavyo muktadha niliozungumza hapo awali. Mtakumbuka kwamba kuna kijana mmoja, sijui ni kijana, mimi simjui, anaitwa Twaha Mwaipaya, amefanya press conference hapa katikati, amezungumzia kuhusu maandamano makubwa sana yatakayofanyika jijini Mbeya na kuwataka vijana kwenda Mbeya kwenda kufanya maandamano hayo. Maandamano si dhambi, ni haki ya kikatiba na ni haki ya msingi kabisa ya kisheria. Lakini sisi leo tunataka kupinga aina ya maandamano ambayo yamezungumzwa. Huyu kijana amezungumza kwamba wanakwenda kufanya maandamano mithili ya Kenya. Sote sisi tunatambua yale yaliyojitokeza na kujiri kwenye nchi jirani ya Kenya, ambayo sisi kama Watanzania sio utamaduni wetu wa kufikia mahala pa wananchi kukosa amani na kuhatarisha maisha, lakini pia kuhatarisha uchumi wa nchi yetu. Na katika hayo wameenda mbali kabisa. Kuna kikundi kingine cha wanaharakati kinaongozwa na kijana mmoja anaitwa Soka, na yeye amezungumza maneno makali sana akiashiria uvunjifu wa amani. Yote haya kwa ujumla wake hayaleti tija kwa taifa letu. Ninaamini kabisa kwamba viongozi wao wa juu, kwa maana ya viongozi wa Chadema, wataongea na vijana wao, maana naamini kabisa Mbowe ni mtu mwenye busara. Wataongea na vijana wao wawaambie waahirishe hilo zoezi lao la maandamano ya tarehe 26, kwa sababu halina afya yoyote kwa taifa letu. Na kimsingi ni kwamba sisi tunaamini, na ndio uhalisia jinsi ulivyo. Nchi hii toka kumeanza kufanyika maandamano, maandamano hayajawahi kuleta tija yoyote ile, isipokuwa hoja, majadiliano, mazungumzo ndio yameleta tija kwenye nchi hii. Maandamano yametufundisha kuwa na athari. Ndugu zangu wa Zanzibar wanaweza wakazungumza. Zanzibar wanaweza kuwa mfano mkubwa sana wa athari za maandamano. Sasa hatuoni sababu ya kurudi huko, tuangalie kati ya athari na faida, tuchague nini. Sisi tunaona kwamba ni vyema tukachagua faida. Moja ya faida ya hoja za mezani ndio iliyozaa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Serikali ile haikupatikana kwa maandamano. Maridhiano yale, maana maridhiano ni kukaa, kujadiliana na kukubaliana. Kwa hiyo hao wenzetu kama wana hoja zao za msingi ambazo wamezizungumza, hatuwezi kusema kwamba ni mbaya, zipo zenye mashiko kabisa, lakini sio sehemu sahihi ya kwenda kuwaingiza watu barabarani, uende ukahatarishe watu maisha yao, uende ukazalishe mayatima, uende ukazalishe walemavu, ukaongeze chama cha walemavu cha watu kiwa wanachama wengi. Hii tunadhani sisi haikubaliki na hatutakuwa radhi kuunga mkono, na tunakemea kwa nguvu zote kabisa, na tunaomba Watanzania wapenda amani, wapenda maendeleo wasitumithilishe sisi na Kenya, wawakatae watu hawa ambao wamekuwa wakileta chokochoko zinazopelekea uvunjifu wa amani. Na